Atusaidie tupate ile mioyo ya huruma, mioyo ya neema, watu wasijivune, watu wasijikweze, watu wasiwe na makuu, bali wawe wanyenyekevu, maana katika siku za mwisho hayo yote yatakuwa yanajitokeza. Unajua, anasema katika Ufunuo 22 ngapi kule, anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kutenda uchafu na azidi kuwa mchafu, alafu mwenye haki na endelee kuwa haki, mwenye matendo safi na endelee kutenda matendo safi. Tujiwekeni sawa tukimngojea Yesu Kristo, maana anakuja. Moja ya mafundisho yetu makuu katika kanisa ni juu ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Niulize tu swali, kwa nini tuko hapa? Kwa nini tunaenda kanisani? Kwa nini tunaenda mikutano mbalimbali? Tunaendelea kuwepo kwenye mikutano kama hii, tunaendelea kuwepo kanisani, tunaendelea kuwepo wakati tunasubiri ahadi ya Yesu ya kuja kutuchukua. Na kama Yesu hatarudi tena, tutakuwa tumepata hasara na hakuna faida ya kuhudhuria mikutano kama hii. Kwa hiyo kile ambacho ndicho tunakililia ni kwamba Yesu arudi atuchukue mbinguni. Haleluya. Sasa katika fundisho hili la ujio wa pili wa Kristo, maana alishakuja akatufia, akatupambania, alafu akafa, akafufuka, akaenda zake juu. Na huko anasema naenda kuandalia mahali ili baadaye kidogo mahali nilipo mimi. Kwa hiyo tuko hapa tukiendelea kumsubiri nani? Kumsubiri Yesu. Hebu tuangalie kwamba je, kuna ahadi yoyote iliyoko nyuma kabla ya hii ya Kristo? Kuna ahadi zilizotolewa alafu zikatimia. Kuna ahadi ambazo zilitolewa na zikatimia. Hebu tuangalie Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakupatia uzao na kukubariki na kukufanya kuwa baba wa mataifa. Hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi. Hebu msomaji pale tusomee Mwanzo 12:2 na 3. Tuone kwamba hii ahadi ilitimia.
Neno la Mungu linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Linasemaje? Ahadi hii anapewa Ibrahimu, anasema nitakupa wewe, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Vyombo havijakaa sawa. Ehe, endelea.
Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Na hiyo ahadi, mstari wa 3 tayari, eh? Wa pili na wa tatu.
Mstari wa pili. Mstari wa 3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa.
Ahadi hii ilitimia kwa Ibrahim. Tunachotaka kuangalia ni nini? Ni kwamba je, ahadi za Mungu zinatimia? Kwa hiyo Ibrahim akabarikiwa, akawa taifa kubwa, kila dhehebu duniani lote Ibrahim ni baba yao, ni baba yetu wa imani. Lakini je, kuna lingine lililotimia kati ya mifano hii michache? Yoshua 21:45 na 6 nadhani na 7. Hebu soma hapo.
Neno la Mungu linasema, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote
Ndio.
lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote.
Asante sana.
Hakuna neno ambalo lilianguka, neno ambalo lilinenwa, neno ambalo Mungu alisema, hakuna ambalo halikutimia. Na hivi basi hili la kuja kwa Kristo mara ya pili litatimia, maana hili ni neno la Mungu. Juma hili tutajifunza ya kwamba ni Yesu anakuja, tumeamini, tunapaswa tujiandaeje, nini cha kufanya na labda lini, Tutajifunza kuja kwa Kristo mara ya pili ni ahadi tunayosubiri itimie, na kama asingesema nitarudi tena kuwachukua ili nilipo na nyie muwepo, nimesema mwanzoni, hakuna faida ya kuwa Mkristo, hakuna faida ya mikutano hii. Lakini neno linalotoka katika kinywa cha Mungu halirudi bure. Isaya 55:11.
Isaya 55 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndio ndio, sawa, ndio. Asante sana. Neno langu nililolisema, tunazidi kusisitiziwa hapo ya kwamba litakuwa. Kuja kwa Kristo mara ya pili kunatajwa mara 1518 katika Biblia na zaidi ya mara 300 katika Agano Jipya. Hii inathibitisha msisitizo mkubwa wa Mungu katika fundisho hili muhimu. Hakuna mnabii unaosemwa na kujadiliwa mara nyingi katika Biblia kama kuja kwa Yesu mara ya pili. Kama Yesu hatarudi au kama Yesu harudi, hakuna faida yoyote ya kuishi. Kama Yesu harudi, sisi sote tumepotea, lakini Mungu atukuzwe, maana Kristo atarudi tena. Haleluya, atarudi. Pastor Mrema anapoendelea na unabii tutaendelea kufafanuliwa na kuona jinsi Kristo anavyokuja, kwa sababu unabii huwa unatuonyesha tulipotoka, mahali tulipo na tunapoelekea. Yaani sisi kanisa, kama hatutaenda mbinguni, tutakuwa tumepata hasara ya pekee, maana hakuna ambacho kimefichwa kwetu. Hamna kilichofichwa. Tumejua tangu mwanzo mambo yalivyokuwa yametabiriwa yakawa, tukaona na mahali tulipo kwa sasa na nini kinakuja mbele, tunajua. Tunajua. Sasa hivi hata wasiomcha Mungu, hata wasiokuwa wa Kristo, hata wa madhehebu mbalimbali wanasema mwisho wa dunia umefika, kwa sababu yale yanayotokea sasa ni mambo ya kutisha, ni mambo ya ajabu, mambo ya aibu, mambo ambayo huenda hata shetani anayakataa kwamba hilo halijatoka kwangu, halijatoka kwangu. Kwa hiyo tuendelee kumsubiri Yesu, maana Yesu anarudi. Anasema hapa, maana haya ni mafundisho, nitaruhusu tu maswali yaulizwe uko mbele ya safari. Ibrahimu rafiki wa Mungu aliona pia siku hii ya kushangilia. Maandiko yanathibitisha Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi sana, akafurahi. Yohana 5:56. Kwa wale wanaoandika, jana tumesema kuwa na daftari, weka kumbukumbu ya haya tunayosema, weka kumbukumbu. Kwa nini Yohana anaambiwa andika? Katika kanisa la Laodikia andika. Kwa malaika aliyo kanisa la Sardi andika. Kwa kanisa la Thiatira andika. Kwa nini kuandika? Kuandika kuna faida mbili. Moja, wanadamu huwa wanasahau.
Pili, unapoandika unaweka kumbukumbu, kwa sababu kesho hutakuwepo kusema. Tungesema sasa Yohana njoo utuambie mambo yaliyotokea na zile njozi pale Patmo, leo hayupo, amekufa. Kwa hiyo tunasoma kile Mungu alichomuonyesha. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuandika na kuweka kumbukumbu. Kumbukumbu, kumbukumbu. Kwa Ibrahimu yeye aliona hiyo. Mkaaji katika mahema ya nchi ya ugenini, alikufa katika imani kama ilivyokuwa kwa uzao wake, ambao baada ya kupokea ile ahadi walilala pia katikati ya imani. Walilala katikati ya imani. Daudi naye anaandika maneno haya: Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza, moto utakula mbele zake, na tufani ya vuma sana ikizunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia, awahukumu watu wake. Anasema Zaburi 53:5, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Yesu haji kuchukua kila mtu. Yesu anakuja kuchukua wale ambao walifanya agano naye, alafu kwa dhabihu. Ndio maana sasa hivi kanisa letu limeamua kuwa na mafundisho yanapelekana Tanzania nzima, kwamba sasa kipaumbele chetu ni kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba ni hakika anakuja na kwamba muda umefika. Kwa hiyo haya mafundisho haya ndiyo yanayofundishwa kote, ili tuwe na lugha moja ya kumngoja Yesu. Nilikuwa nawaambia kambi iliyotoka wiki hii ilisha Jumamosi kule Tai, ya kwamba kanisa letu sisi halina matamko, haya matamko yanayotolewa na makanisa mengine hatuna hiyo. Semie mbona watu tarehe 29 walikufa sasa, alafu ninyi hamna tamko. Kazi yetu kuiombea serikali, kazi yetu kutii, kazi yetu kumuinua Yesu, kazi yetu hiyo ndio kazi yetu, kuwaombea kama kuna watawala wabaya wamefanya mabaya, kuomba ya kwamba Mungu afanye kitu. Lakini hatuko katika huo mfumo wa wenzetu ambao mahubiri sasa hivi yote, karibu yote kwao huko ni habari ya utekaji, habari ya katiba, habari ya nini. Mimi katiba tukieleza ndio penyewe au sio penyewe, basi mtu atafanya maamuzi yake. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni hiyo ya kuonya ulimwengu, ya kuonyana sisi wenyewe, kufundishana, kukemeana, ili baadaye parapanda ikilia tufae kwa uzima wa milele. Ushuhuda wa Yesu mwenyewe kwamba atarudi tena. Mathayo 24:30 anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, na watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu ya utukufu mwingi. Atakuja. Unajua, tunapoongelea habari ya pambano kuu, pambano kuu, pambano kuu ni ibada, hamna kingine, ni ibada tu. Kwa hiyo sisi tunaitwa kanisa la masalia kwa kuwa tumesalia katika kweli za Biblia. Tumesalia katika kweli za Biblia tangu uumbaji, tangu Sabato, tangu nini? Swala la kubariki na kubariki, kubariki Watoto, kufundisha watu wazima na kuwabatiza watu wazima wakishaelewa. Tumebakia hapo na tutang'ang'ana hapo hapo mpaka mwenyewe aje aseme kilichokuwa cha kweli ni hiki. Unajua watu wanajifariji, wanasema si njia zote zinaenda Dar es Salaam. Nikipita hiyo ya Mashewa, ni Maramba, sijui Mabokweni, Tanga, ninapanda gari ya Dar. Nikienda ya Korogwe, nikifika hapo napanda gari ya Dar. Hii ni dunia. Ni kweli unafika, lakini njia ya pekee ya kwenda mbinguni ni moja: kumkiri Yesu na kumpokea na kukubali mafundisho yake. Kwa hiyo juma hili tutasimamia hapo, tuone juu ya ujio wa Yesu mara ya pili. Haleluya. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anathibitisha hilo ya kwamba nitarudi tena. Lakini baada ya kupaa, wakati ule Yesu anapaa, wanafunzi wake walikuwa wakishangaa, alafu wanatazama mbinguni. Malaika akaja akawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Matendo 1:11. Mbona mnashangaa? Hivyo hivyo alivyokwenda ndivyo atakavyorudi. Jamani, Yesu anarudi tena. Anarudi. Anarudi kuwachukua watakatifu wake, wale ambao walilikubali neno lake, wale ambao walimpokea, wale ambao walitii kila neno, wale ambao walitoa sadaka za kushukurani, wale ambao walikaa vizuri kwa amani na familia zao, wale ambao hawakutenda mabaya kwa Mungu mwenyewe na kwa wanadamu, na kama walitenda walitubu, na walipotubu damu ya Yesu ikafunika. Yesu anarudi tena. Mmoja wenu, mmoja au ndugu zenu au kanisani au kwenye jamii, unayeshangilia akifilisika, ni wewe unaona furaha wakati mtu anateseka. La hasha, hawataachwa, hawataachwa. Ni yule ambaye analia na wanaolia, na yule anayefurahi na wanaofurahi. Haleluya. Mungu atusaidie tupate ile mioyo ya huruma, mioyo ya neema. Watu wasijivune, watu wasijikweze, watu wasiwe na makuu, bali wawe wanyenyekevu, maana katika siku za mwisho hayo yote yatakuwa yanajitokeza. Unajua, anasema katika Ufunuo 22 ngapi kule, anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kutenda uchafu na azidi kuwa mchafu, alafu mwenye haki na endelee kuwa haki, mwenye matendo safi na endelee kutenda matendo safi. Tujiwekeni sawa tukimngojea Yesu Kristo, maana anakuja. Na nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Timotheo wa pili 4:8. Hili neno analisema Paulo kwamba sawa, wacha nife, lakini sitakana imani niliyo nayo.